Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole, mume wake Romy 3D pamoja na Juma Lokole.
Okay. Sawa sawa.
Aisee, Shilole kumbe kanenepa lakini mwepesi.
Yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Unajua
Unajua Shilole bwana, huku ndiko alikotokea kwenye kukata mauno.
ya kwenye yuko vizuri sana.
Si ndio alikuwa anashindanaga na nani yule ambaye asivye ndo kabaki.
Nani? Snura.
Sinura.
Snura Majanga. Alikuwa vizuri sana. Shilole anajua mtoto yote ambaye kakulia kijijini. Acha watoto ambao wanaishi mjini hapa. Kule kijijini kuna ngoma za asili kule. Alafu mtoto akiwa anakuwa kwa pale, hebu ingieni ingieni, wanaanza kushindana, wanajifunga kanga kiunoni, bado wadogo, wanashindana kule. Maisha ya kijijini ambayo tumeisha. Kile mtoto anakuwa anajua ufundi wa kucheza mziki vizuri.
Kwa kiuno anakuwa nacho.
Kile mtoto amekulia mjini hapa, wapi anaangalia mziki kwenye, anamwangalia Diamond kwenye TV, wewe utawezea wapi?
Wanasema mjini mafundi kwenye kitanda.
Hamna, waweze kumfikia mtoto wa kijijini ambaye akafundwa vizuri kwamba nitakufanya hiki, ishi hivi. Unajua kule kijijini huwa ikifikia tu sasa binti amekuwa muda wote kama anaweza kaolewa, wanaitwa mabibi au mashangazi, wanaanza kumfundisha kwamba utakufanya hiki, uishi hivi, fanya hiki na hiki na hiki kuweza kumfurahisha mume wako. Kwa hiyo watoto kama kina Shilole ambao wameishi kule Igunga, Tabora huko ndani ndani wanajua mambo mengi sana. Unaona mazingira Shilole kwa juzi kati mimi nameenda na mume wake palivyo kule. Sasa ile kuna ngoma za kijiji, watoto kama wale wanaenda kijijini kucheza sasa muziki, ile ngoma lazima utajua kucheza, mauno lazima uyajue kuyakata vizuri.
Bwana Shilole bwana alikuwa anamkatikia hapa mume wake. Mume wake mpaka ameganda kama siafu.
Hatari sana, kama nyamafu kabisa, ameshakufa kabisa. Sema namna gani hivi? Unaamua kulimwaga mama yani hadharani hivi. Siri za ndani unaamua kuzitoa mbele ya watu. Milioni 60 wa Tanzania na wengine kutoka Kenya majirani watuangalia. Lakini ndio hivyo tumeenjoy, mtoto anajua. Japokuwa ni bonge apungue. Sasa apungue nini wakati kama
Alafu kama kake kanasema napenda nyama.
anapenda nyama? Kwa sababu Wema Sepetu yeye amejaribu kukata, lakini kilikuwa labda aina ya muziki aliyokuwa anacheza ngoma ilikuwa izunguki, lakini hapa Shilole ametikisa tu kidogo hivi, unaona sasa yep. Hicho kiuno kina oil ya kutosha na grease za kuzidi, kwa maana kinazunguka chenyewe kilainishi.
Alafu kiuno kinaonekana mpaka kwenye hiyo sijui ndio inaitwa blouse sijui nini kubwa, lakini
Ndio muundo kama dila hivi, Kinaonekana linatikisika.
kiuno kinaonekana Shapu linaonekana hata kwenye baibui mzee akivaa
Na sisi ni wambea ndio tunaongelea mambo ya nani haya. Hatari sana.
Kwa hiyo hebu tuangalie jamani hapo hiyo video kwa ufupi. Kama ambavyo umetoka kuiangalia video, Juma Lokole akaja akasema kwamba viuno vya shishi ya mgando anavipa maksi ngapi?
Unavipa?
Unavipa maksi ngapi? Viuno vya shishi ya mgando unavipa maksi ngapi? Kama alivyokuwa anazungumza tulia ta.
Anatulia, anavunja yani hapo sisi wazee wa kubeki tunasema kwamba hiyo anapiga roboti. Anaganda mdogo mdogo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba uno gumu kama jiwe la mtoavi.
Watu wana wivu au ni mshikaji. Sasa wanataka sasa, kwa sababu huyu hapo anatolea mfano. Kumbe ikitokea watu wasema kwamba huo ni mfano kwa anajaribu kucheza. Je, amewekewa fungu Shilole, hem tuchezee, kuna 500,000 hapo.
Akicheza.
Cheza kadri unavyoweza. Itakuwa ni hatari, ni mtafutano. Kwa hiyo hapo anajaribisha tu kucheza kidogo. Je, kama kuna shindano sasa? Kwa sababu akasema kajiachia kucheza fika analipwa pesa, anaonyesha kwamba mimi naweza kutikisa, naweza kucheza vizuri.
Ndio shangaa haya mambo yetu kwetu kitambo. Haya mambo kwetu kitambo.
Tunajua kitambo sana. Kwa hiyo hatuoni ajabu yoyote. Tuko vizuri.
Huyu hapa akaja akasema kwamba achana na viuno. Anasema kwamba hiyo miguu akipewa maiki iongee nitamuonea huruma.
Miguu ya nani?
Sijui analia.
Ya Shilole.
Ya Shilole.
Okay, maana yake miguu, maana yake mwili mkubwa afu miguu midogo. Kwa hiyo miguu imebeba mwili mkubwa. Kwa hiyo ikipewa mic ongea inavyoteseka itajuta.
Kumbe ndo anamaanisha hivyo.
Kwamba hiyo miguu ikitokea ikapewa nafasi ya kuongea mtaionea huruma kwa sababu imebeba mzigo juu mkubwa sana.
Mtaionea huruma.
Sawa na siku moja
Alafu wanawake wengi mbona waga wako hivyo?
na Kwamba anakuwa mkubwa.
Yaani mguu midogo. Sio kama Rizadi za Boss Lady wenyewe.
Inategemeana mguu mkubwa nini afu huku kidogo zika balance, yani ka balance Zari.
Mwili mkubwa.
Zari ka balance mguu hata unaweza kupata shida. Ni sana nani yule mwanaume mnene Peter Msechu anasema kwamba alikuwa amekaa kwenye sofa akasema kwamba hivi huu mguu wa sofa ukipewa nafasi uongee unahisi utaongea nini? Kwa sababu unene wake hivyo kama amekaa alafu kwenye ule mguu wa sofa akasema hivi huu mguu wa sofa mnahisi ukipewa nafasi ya kuongea utaongea nini? Kwamba unateseka, maana aliyekaa ni hatari sana. Kwa na Shilole ndio hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba miguu imebeba kitu kizito.
Ukipewa nafasi ongea utaongea mengi sana. Tunaomba mtupe nafasi tuondoke sisi. Tutoke kwa huyu mtu kabisa, tunateseka.
Huyu akasema kwamba minyama uzembe amekificha kiuno.
Mnyama uzembe ndio imeficha?
Kiuno.
Okay.
Huyu anasema kwamba kiuno kigumu sana ise kama maisha yangu ka kwa sababu kwamba vimiguu sasa jamani, sajali inamuhusu huyu.
Hapo ndo anachochea surgery, alafu akaenda kufanya tena mwanza kumuongea, si ni nini massage. Kwa asiwe anamcheka kwamba miguu imekaa ovyo, miguu si imekaa kaaje, itakuwa akafanya surgery akienda kesi.
Sasa na leo Mange Kimambi ameweza kusema kwamba Harmonize apungue. Watu wengi sana kwa wanasema hii ujumbe wa Shishi unamhusu, Shishi unamhusu, Shishi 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 Shishi.
Ndio.
Unajua zile kwa watu wanatamani pia apungue.
Ya, naye pia Shilole hapo kwa sababu toka kipindi kile ameenda kuperform siku ya Yanga Day, watu wakamwambia sasa Shilole umeshakuwa hivi, umeshajiachaniza. Mpaka ikafikia hatua mume wake ambaye ni Romi akaja akasema kwamba huyo ni mke wangu mimi, mniache na mimi nimpenda hivyo hivyo na sitaki ushauri na mke wangu, sitaki usikilize mtu yote kwamba si upungue. Shilole mwenyewe akaja akajibu kwamba mimi siwezi kupungua kwa sababu sina deni, sidaiwi, nina nyumba yangu, nina maisha yangu, ninakula vizuri, kwa hiyo kwa nini nisinenepe? Kwa hiyo yeye hawezi kupungua kwa sababu yeye mwenyewe anapenda unene.
Huyu sasa kwamba Shishi, mimi nakupenda sana, wewe uko ni mzuri walai, wala usikonde. Sasa kwamba si elephant and small rabbit. Tembo la
Tembo na kasungula.
sasa kwamba miguu ya Shishi itafika mbinguni kohoi.
Ila mbingu siku anachukulia kama masiala sana Tanzania.
Yaani
Yaani mbingu sio nishaichukulia kama vile si ni chumba tu cha mtihani, hata bora chumba cha mtihani. Chumba fulani tu, yani kwa mbinguni utafika mkoa hivi, mbinguni mtakuwa mmechoka. Sio vizuri bana.
kuja mpigwe gharika.
Kweli na heshima na mbingu. Ni sehemu ambayo tunalilia, tunakesha usiku na mchana, tunafanya maombi tuweze kufika salama. Tufike kule na sisi tuione.
Sasa kwamba uno kama punda kasusa kupanda mlima.
Uno la Shishi. Kwa hiyo watu wanaliona kama vile hajalitendea haki.
Sasa kwamba mtu asikudanganye, uno akiendi kabisa na tumbo lazima umwage kwamba mtu asikudanganye, kiuno haiendani kabisa na tumbo. Kwamba bwana kiuno cha Shilole hakiendani na tumbo lake.
Inabidi apungue kwanza ili kuweza kuendana na umbo lake.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.